Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, ambapo leo tunakuletea stori inayomhusu mtu mmoja ambaye pia ni mkazi wa Magu mkoani Mwanza, Martin Maguchere, ambaye amepoteza maisha baada ya kupigwa kisha kuchomwa moto na wananchi wenye hasira kali kudaiwa kuwa ni mwizi wa pikipiki. Wakizungumza na Wasafi Media, baadhi ya ndugu wa marehemu akiwemo Peter Mazege amesema ndugu yao hakuwa mwizi bali alikuwa ni mfanyabiashara wa dawa za kulevya aina ya mirungi. Wasafi Media tumezungumza na kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa ambaye amekiri kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa mtu huyo alipoteza maisha akiwa hospitalini akipatiwa matibabu.
Ni kweli jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio la mwananchi mmoja ambaye alikutwa akiwa amefariki na kutokana na tukio la kupigwa kisha kuchomwa moto na wananchi wanaojiita kwamba wana hasira. Ni kwamba siku ya tarehe 1 kule wilayani Magu, kuna bwana mmoja ambaye ametambulika kwa jina moja la Martin ambaye sasa ndio marehemu, ambaye shughuli zake ni kuuza nyanya kule wilayani Magu ambazo zimefahamika, ndio historia yake. Lakini ni kwamba siku hiyo ya tarehe 1 marehemu alikuwa amepakizwa kwenye pikipiki wakitoka kwenye barabara ya vumbi kuingia kwenye barabara ya lami. Huyo aliyekuwa amempakiza kwenye pikipiki ambayo hata hivyo namba zake za usajili hatujazipata, alikuwa akiendesha pikipiki kwa mwendo kasi, na mwendo huo ulikuwa unachochewa na huyo marehemu ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha nyuma akiwa ameshika kifurushi kikubwa ambacho ndani yake haikujulikana kuna nini. Sasa kufuatia kuwepo kwa vijana wengi wanaoendesha pikipiki katika hilo eneo, walivyoona ule mwendo na ile pikipiki wakaiona ni ngeni kwenye mazingira yao, waliamua kuifuatilia huku wakifukuza kwa kudhani kwamba pengine yule dereva alikuwa akiendesha ile pikipiki pengine anahitaji msaada, na pengine huyo alikuwa amepakiwa alilenga kumpora pikipiki. Kwa hiyo katika kuwafukuza ndipo ile pikipiki ilikuwa imembeba huyo marehemu ilianguka, kwa hiyo walipata ajali. Lakini katika hali ya kushangaza, yule dereva wa pikipiki wa bodaboda baada ya ajali alinyanyuka na kuwasha pikipiki yake na kukimbia. Yule mwananchi hakuweza kukimbia marehemu kwa sababu alikuwa amepata maumivu. Alibaki pale akiwa na kifurushi chake ambacho wale watu walikusanyika wakaanza kuongezeka kwa idadi kubwa na kuanza kumhoji. Katika kumhoji ndipo baadhi yao waliweza kuchukua mafuta na kummwagia kisha kumchoma moto. Lakini hata hivyo, kabla ya tukio hilo, inasadikika marehemu alieleza kwamba yeye alikuwa akisafirisha mirungi ambayo walikuwa wameitoa kule Kenya wanaingiza wilayani Magu. Lakini baada ya kuwa ameunguzwa kwa moto akufariki. Ndipo kile kifurushi na askari walifika kwenye eneo la tukio, kifurushi pamoja na yeye akiwa majeruhi, waliweza kumchukua na kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Na baada ya kupekua kwenye kile kifurushi walikuta kweli kulikuwa kuna mzigo wa mirungi ambao umepimwa, ni mzigo ambao una uzito wa kilogramu 2. Na marehemu kabla hajapoteza maisha alikiri kwamba ule mzigo ulikuwa ni wa kwake, alikuwa anauingiza Magu kwa ajili ya kuuza na hiyo ndio biashara yake. Sasa alipelekwa katika hospitali ya Sekou Toure siku hiyo kwa ajili ya matibabu, na waliompeleka ni askari wa jeshi la polisi. Lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba anapata matibabu, anapona vizuri ili aweze kushtakiwa kwa kosa la kusafirisha hiyo mirungi. Lakini imekuwa bahati mbaya, alikaa siku 2 na baadaye akawa amepoteza maisha.
Ndugu yetu hakuwa mwizi, ndugu yetu hakuwa mwizi, alikuwa ni mfanyabiashara wa mirungi. Hata askari wanamjua, alikuwa anakula. Walimfukuzia baada ya kumwacha, wakapigia kituo cha bodaboda kilichoko mbele anakokimbilia, wakimueleza kwamba tukamatieni hiyo bodaboda inayokuja huko ni pikipiki ya wizi. Ndio maana wakamkamata. Lakini ndugu yetu kiupango mzima alikuwa anafanya biashara ya mirungi. Bodaboda baada ya kupata idhini kutoka kwa polisi kuwa tukamatieni huyo mtu anayekuja huko ni mwizi wa pikipiki.
Kwa hiyo hiyo hali ndio ilisababisha mpaka ndugu yetu akatoka duniani.
Nilipofika kwenye eneo la tukio nikamkuta Martin Kinasa amechomwa moto. Baada ya kuchomwa moto nikaanza kuulizia kisa amefanyaje? Wakaniambia vijana kwamba kisa amesemekana kwamba ameiba pikipiki. Nikaulizia kwamba pikipiki iko wapi? Pikipiki haipo. Baadaye sasa muda kidogo akafika kijana mmoja amevaa kiraia tu, akasema kwamba huyu namtambua sana, huyu ni Martin mfanya biashara wa mirungi. Nikaulizia kwamba mirungi iko wapi? Haikupatikana. Baada ya hapo sasa nikaanza kutumia usafiri wa kumkimbiza hospitalini. Baada ya hapo usafiri ukapatikana, nikamkimbiza hospitalini Kisesa. Nilipofika Kisesa wakanituma kwenda Sekou Toure.
Imesemekana alikuwa anakimbizwa na bodaboda, na bodaboda hiyo wamemkimbiza baada ya kupewa na watu na askari kwamba huyo tunamkimbiza ni mwizi. Hawakujua kwa baada ya hapo si wanani wa maaskari wakawa nyuma kidogo, wakaachwa hatua. Hawa bodaboda wakapeana taarifa tena na kituo kingine. Baada ya kupeana kituo kingine, wale baada ya kufika pale wanakimbia, hawa wakawafukuza. Baadaye wakamkamata akasemaje, mimi sio mwizi. Lakini moja kwa moja hapo kweli alikuwa na hiyo mirungi. Lakini wakaanza kumshambulia, wakamshambulia hadi mwili ukachoka. Na baada ya hapo ndio wakafanya utaratibu wa kumpeleka hospitali. Baada ya hospitali pale, baada ya kutoka hospitali ndio wakatuma tena, baada ya kupewa PMC pale kituoni, akapelekwa Sekou Toure tena. Baada ya Sekou Toure Bugando. Baada ya siku moja tarehe 1, tarehe ilikuwa tarehe 2 sasa mwezi wa 12, mauti yakampata saa 6 usiku.